Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Hali gani asubuhi ya leo mpenzi mtazamaji? Jumapili yako ilikuwa namna gani? Ni matumaini yangu ya kwamba katika kanisa ambalo uliweza na kuenda uliweza na kubarikiwa. Pia ni asubuhi ambayo tunamshukuru Mwenyezi Mungu maana ameweza kutuamsha akiwa ametubariki na uhai katika uso wa dunia. Akaweza na kutubariki na wiki mpya ambapo yani ni neema yake tu. Imegharimu mkono wake, nguvu zake tu, sio kwa nguvu zetu, bali nguvu zake tu. Ameweza na kutubariki na uhai. Sio kwa mambo ama matendo ambayo unaweza kujisifu nayo, ukasema ya kwamba umefanya hili na lile ili ukaweze yani na kuwa na huo uhai kwa siku ya leo, bali ni neema yake tu. Hivyo basi huwa ninakukumbusha kuna haja ya kushukuru kila wakati. Hata kama umepitia na unapitia yapi, ushukuru tu Mwenyezi Mungu, maana hiyo neema ameweza na kukuneemishia. Pia ni asubuhi ambayo yani tunaendelea na kumuomboleza Reverend Canon Nzikali ambaye anajulikana na wengi katika kanisa na uongozi wa ABC. Mungu na ilaze roho yake mahali pema peponi. Nikiwaambia wote uongozi, watumishi wa kanisa la ABC, pia familia ya Canon, tunawapea pole tu kupitia hiki kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Mungu awafikie. Mungu awe pamoja nanyi kwa wakati huu mgumu. Basi nawe mahali popote pale ulipo, ninakukaribisha katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, nikikujulisha ya kwamba kuanzia hii leo, hii wiki yote, tutakuwa na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye ni Pastor Ruth Sammy kutoka kanisa la ABC Kiuma. Ndiye atakuwa anatuinua kiroho, anatubariki na hilo neno kila asubuhi kupitia hiki kipindi. Basi kwa asubuhi ya leo, karibu tubarikiwe pamoja.
Wapenzi watazamaji wa Undugu TV, na wasalimu katika jina la Yesu Kristo. Hamjambo, nikitumai mwazima na wakaribisha katika kipindi cha Undugu TV upande wa Manyunyu ya Baraka, ambao tunaenda kupata neno la Mungu tukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, ambao tutaenda kusoma mstari wa 37 hadi 42, na ninaenda kusoma katika jina la Yesu. Walipoyasikia hayo wakachomwa mioyoni yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu, kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu na kwa watu wote walio mbali na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie. Akawashuhudia kwa maneno mengi mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hiki chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000. Wakawa wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Tuombe. Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, Uketie mahali pako patakatifu, mahali ambapo pameinuka zaidi. Ni wakati mwingine mwema wa kusemezana neno la Mungu na ndugu na dada mpenzi mtazamaji wa Undugu TV, ambao najikabidhi mikononi mwako, kanitumie kama chombo chako, na kama watazamaji, Mungu wetu na Baba yetu ukapate kuwasaidia, na neno likawe la manufaa kwao, na hakika liweze kuwainua kiwango kingine, na iwapo ni kwa baraka zako Mfalme upate kuwabarikia. Endapo tutamaliza, taweza kusema ni asante. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amen. Basi ndugu zangu na dada zangu, ningependa kutoa lengo letu la siku ya leo ambao lilinenwa na mtumishi wa Mungu Petro, na hiyo lengo ni mahubiri yale Petro mwenyewe aliweza kuyahubiri siku ya Pentecost. Na hayo mahubiri lengo yake kubwa ilikuwa awahubirie ili watubu dhambi zao wapate kusamehewa. Na tuko na pointi kadha wa kadha ambao tutaenda kusemesana na mtumishi wa Mungu Petro ambaye aliweza kuweko katika wale wanafunzi wa Yesu na mitume wa Yesu siku ya Pentecost, ambao waliweza kumwagiwa Roho wa Mungu kulingana na vile ahadi ilivyokuwa. Basi alipokuwa katika mahubiri yake akisema katika huo mstari wa 37, hapo kuna jambo moja liliwafanya hao watu hakika watafute maneno ya Petro, ya kwamba wao wenyewe walichomwa na maneno yale Petro aliweza kuyaongea. Aliyaongea ni haya: wakati Roho wa Mungu alikuja, kulikuweko na watu wengi sana. Kuna wale walikuwa pamoja nao na kuna wale walikuwa hapo karibu Yerusalemu na walikuwa wanasikia yaliyotokea. Basi wengine wao wakasema hawa watu wamelewa, wengine wakasema tukaribie tuyaone ni yapi yametendeka. Na kwa sababu ya hao watu waliosema watu wamelewa, Petro akawa na moyoni mwake akawa na uchungu, manake yeye mwenyewe alikuwa anajua vizuri sana hawakuwa wamelewa, mbali ni maneno ambayo yaliweza kunenwa na nabii Yoeli akisema ya kwamba kutakuweko na wakati ambao miili yote itamwagiwa Roho Mtakatifu wa Mungu, na watakapomwagiwa hakika maajabu na miujiza ikatendeka. Na vile alikuwa amejaa huyo Roho Mtakatifu, akaanza kusema ya kwamba ndugu zangu na dada zangu, kumbukeni ya kwamba maandiko katika unabii wa Yoeli anasema ya kwamba wakati ule Roho atamwagwa, kutaonekana vijana wakitokea, nao vijana wataweza kutabiri. Kutatokea pia nao wanaume ambao wataweza kuwa na maono, nao ni wazee pia, nao wataweza kuota ndoto. Nisemaji sasa, vijana wasichana watatabiri. Ninasema haya tena, vijana pia wataona maono, nao wazee wataota ndoto. Na pamoja na hayo akawahimiza chenye kimetendeka ni kile kilitabiriwa.
Vile walisikia zile sauti na lugha zenye walisikia, ni unabii ulikuwa unatimia. Basi akawaambia tena, pamoja na hayo, nabii Joeli aliweza tena kutabiri kutakuwa na siku za mwisho, na siku za mwisho kuna maajabu yatatokea kutoka mbinguni. Pia akawahubiria akiwaambia maajabu yenye yatatokea kutoka mbinguni ni haya: jua litakuwa hakika nyeusi, yaani jua litakuwa na giza na hawataweza kuona nuru. Akawaongezea akiwaambia katika unabii, alitabiri akasema, pia nao mwezi utakuwa damu. Kwa maana kuna mstari unaosema kutatokea giza na kutatokea damu. Basi giza itaenda ifunike jua na hata damu itafunika mwezi. Jiulize ndugu mpenzi mtazamaji, kutakapokuwa hiyo tokeo, wewe utakuwa wapi? Na pale utakapokuwa utafanya nini? Endapo umesikia neno la Mungu ya kwamba unastahili kupokea Roho wa Mungu, na huwezi ukapokea Roho wa Mungu ukiwa haujaokoka. Huwezi ukapokea Roho Mtakatifu ukiwa haujasamehewa dhambi. Basi uliposikia hayo maneno, na pia hata akawahubiria akiwaambia ya kwamba pamoja na hayo, huyu Yesu ambaye walimtesa pia atashuka siku moja. Manake ahadi yake ilikuwa ataenda na atarudi. Basi watazamaji wapendwa, ndugu zetu katika Biblia waliposikia hayo, maandiko yamesema hayo maandiko yaliweza kuchoma mioyo yao. Pia mtumishi wa Mungu akawakumbusha vile nao waliweza kumtesa na kumuua Yesu ambaye alifufuka. Na Daudi pia katika unabii wake akasema ya kwamba Yesu ambaye aliteswa hakukaa kaburini, alifufuka na sasa yuko hai, ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Walipoyasikia hayo wakafadhaika na mioyo yao ikachomwa, wakajiuliza, na sisi tumekaa na hatujapokea huyu Roho, na hakika hatujaokoka na hatujaacha dhambi zetu. Ndipo wakauliza, tutendeje ndugu zetu? Na mtumishi wa Mungu alikuwa na haya ya kumwambia ya kwamba tubuni dhambi zenu mkapate kuokoka, msamehewe dhambi, na ambapo mtaweza kupokea Roho wa Mungu. Bwana Yesu na asifiwe. Walipoambiwa hayo, roho zao hakika hazikuwa ngumu, waliweza kubadilika na waliweza pia kupokea yule Roho. Na kabla hawajapokea, kuna maneno machache mtumishi wa Mungu aliweza kusema. Petro aliwaambia, yule Roho ninawaambia mpokee, ni ahadi ya Mungu ambayo aliweza kuwaahidia. Na haya maneno yaliweza kunenwa na Yesu Kristo kwa wanafunzi, na aliweza kunena tena kwa mitume katika matokeo tofauti tofauti alipokuwa akiwatokea. Basi akawaambia, hii ahadi ni yenu na ni ya watoto wenu na ni ya wale watu watakao kuja na ni ya watu wote duniani watakaoitwa kwa ajili ya neno la Mungu. Basi akawaambia, tafadhalini, kwa ajili ya ahadi ni yenu, mtakapotubu makosa yenu mtapata kusamehewa na mtapokea huyu Roho. Na wao wenyewe waliweza kutubu dhambi zao, waliweza kusamehewa, hakika waliombewa na wakapokea Roho. Unaponisikiliza, unaponitazama, ndugu mpenzi mtazamaji, ukiwa penye huko, ujue ya kwamba haya maneno yalitabiriwa ni yako, ili uweze kugeuka na ubadilike na umgeukie Yesu Kristo.
Iwapo unaishi maisha ya dhambi, ndugu mtazamaji, ugeuke na uache dhambi, na hakika uende mahali popote pale uombewe, upokee Roho wa Mungu ambaye ni mwalimu, ni mkufunzi wetu ambaye atakuwa akikuhimiza ukienda kando na ukimuasi Mungu. Basi hilo ni neno la Mungu ambalo liliweza kunenwa na mtumishi wa Mungu. Hakika Petro, jua siku yaja na wakati unakwisha na tunaenda mbinguni. Basi utaenda ukiwa namna gani? Okoka, uache dhambi, umfuate Yesu, na Bwana na abariki neno lake. Amina. Tuombe. Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, nimesoma neno lako. Watazamaji walikuwa pale wakitazama na hata pia kusikiliza. Ninakushukuru ni kwa maana wamesikia, na kama vile hawa watumishi wa Mungu waliweza kuchomwa na unabii wa Nabii Joeli, manake waliweza kujua kuna ile kazi wamepewa na bado hawajafanya hiyo kazi, vijana hawajatabiri, hata Mungu wetu wazee bado hawajaota ndoto, manake mara nyingi wanaishi katika dhambi. Mungu Baba uwasamehe, na hakika Mungu Baba uwafikie na njia ya mwanya sana, na hakika uwafungulie njia, ufungue masikio yao ili waweze pia kusikia na kupokea Roho wa Mungu watakapokiri makosa yao na kuwapa ya kwamba wao ni wenye dhambi. Mungu Baba wabarikie na hakika uwafikie kwa mahitaji mbalimbali. Ninaomba nikijua ya kwamba Mungu utatenda na hata pia umetenda, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na pia kuamini. Amina. Umbaki salama.
Siku ya Pentecost. Huo ndio ujumbe ambao tumeweza na kuletewa asubuhi ya leo na mtumishi wa Mwenyezi Mungu, ambapo ninaamini ya kwamba hilo ni fundisho ambalo limeweza na kukubariki. Tukikumbuka ya kwamba hiyo jana tulikuwa na ibada ya kukumbuka, yani ibada ya Roho Mtakatifu, na ninajua ya kwamba umeweza na kujua na ukafahamu Roho Mtakatifu ni nani? Roho Mtakatifu ufanye kazi gani ndani ya mioyo yetu, ndani ya maisha yetu? Na kila mmoja ninaamini na kujua ya kwamba anajua kwamba Roho Mtakatifu ni mwalimu kwetu. Basi mtumishi wa Mwenyezi Mungu pia akaweza na kutuonyesha njia ambayo tunaweza na kufanya kupitia kutubu dhambi zetu. Maana tunapotubu dhambi zetu, yani Roho Mtakatifu ambaye ni mwalimu huendelea na kufanya kazi ndani yetu. Hivyo basi kumbuka kutubu kila wakati ili Roho Mwenyezi Mungu akaweze kuendelea na kufanya kazi ndani ya mioyo yetu. Mtumishi, tumeshukuru sana ni kwa sababu ya hilo fundisho. Mungu akubariki, Mungu aendelee na kukuongezea mengi, na kila mmoja wetu awe na siku njema na siku ya baraka, na Mungu atutangulie kila mahali. Bye bye.